Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, mambo yamekuwa ni makubwa, yani washakunaku wanasogeza habari ambazo kiukweli kabisa ukipata time ya kuweza kuzitazama unaweza kusema oh my god, like serious this thing. Lakini ndio hivyo tena, kuna kafukuto fulani hivi ka ugomvi ambako kanaendelea mitandaoni kuhusiana na Mama Dangote ambaye anahusishwa kumchukia Hamisa Mobetto, na of course wale ambao wamepata time ya kuweza kupitia kwenye mitandao ya Instagram kule sehemu ambazo ushakunaku umekuwa ni mwingi sana, basi utagundua kwamba ni noma sana, yani utagundua kwamba mambo yamekuwa ni mengi kuliko vile ambavyo unafikiria. Sasa mimi niko tayari kusogezea kile ambacho kimejitokeza ambacho amekiposti Mama Dangote kwenye akaunti yake ya Instagram. Mama Dangote ameweza kuposti picha ambayo ni ya audio mjongeo, na kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kusikia, ilikuwa ni audio ya wimbo wa DIAMONDPLATNUMZ ambao unaenda kwa jina la HAUNISUMBUI, ambao huu wimbo labda ni uplay usikilize background yake kwa mbali kama utapata airtime ya kuweza kusikiliza. Huu ndio wimbo ambao ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini mara baada ya kuweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram akawa ameandika hivi: kwani nyimbo hii kaimbiwa nani? Kwani nyimbo hii kaimbiwa nani? Akasema Tom Kaka. Ni moja kati ya jumbe ambazo ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini pia mara baada ya Mama Dangote kuweza kuandika hivi, kumekuwa kuna komenti nyingi sana Mwana HAS_BILLION ambazo zimeweza kuja hapa na kuweza kujitokeza. Nimepata komenti kama 1817. Unaambiwa kuna mtu ambaye amekuja hapa akacheka sana akamwambia nimeimbiwa mimi. Kuna mtu ambaye amekuja akasema mbona inafahamika. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akaongea mambo mengine mengi ambayo Mwana HAS_BILLION kuna possibility ukawa hujazisoma hizi comment, lakini ukipata nafasi ya kuweza kupita hapa utakutana nazo. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema oh, I say, yani hum anaimbwa Hamisa du mpaka sio vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa akasema Tom kafika, kwani Diamond na wapenda kuita mtoto wa Tanasha, hivyo ameambiwa Tanasha, lakini sio ameambiwa, ameimbiwa Hamisa Mobetto. Ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziongea kwenye mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao labda wanatamani kuzitazama, hebu ngoja niweze kuziweka na wewe pia uweze kuzisoma, tuzisome wote kwa pamoja, kwa wale ambao wamekuja hapa na kuweza kucomment kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Comment ya kwanza Mwana HAS_BILLION amekuja hapa Pilikiss 5 akasema do I say, wewe una nini wewe? Mbona unasema ameimbiwa yeye wakati hajamtaja hapo? Lakini watu wengi wanasema kwamba ameimbiwa Hamisa Mobetto. Kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Anet amesema oh, asante kwa kunijuza kwamba ameimbiwa Hamisa Mobetto. Kuna mtu ambaye amekuja anaitwa Kiradio anasema e bwana, Tanasha si kaandika kabisa hapo Tom Kaka, kwa hiyo ameimbiwa Hamisa Mobetto kwa sababu ameandika Tom Kaka. Tom Kaka ni mtu gani Mwana HAS_BILLION? Nitakuja kuweza kuongea na wewe kuhusiana na Tom Kaka, lakini hapa nimejaribu kutazama ambacho pia amekiongea Wema Platinum underscore, amekuja akamtagi Anet akaweka emoji ambazo unaweza kuona unaziona pia hapa Mwana HAS_BILLION. Lakini Anet alikuwa amesema anayeimbwa humu ni Hamisa, kumbe wewe hivyo. Lakini Mima underscore Mastori anasema Anet ndo nimejua leo. E bwana, kumbe ameimbiwa Hamisa Mobetto. So ni moja pia kati ya comment ambayo nimeipokea hapa nikaisoma kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. I know that you know this. Lakini pia kuna comment kutoka kwa Anet, alikuja hapa tena akaja akamtagi Mima underscore Mastori akisema walivyokuwa wanaonyesha kumpenda mtoto wa watu da. Du. Yaani walikuwa wanaonyesha kumpenda Hamisa Mobetto mtoto wa watu, alafu anakuja anamsema hivi noma. Hii ni noma sana. Loki underscore the cutest anasema Ane, ulikuwa kwani haujui kama ameimbiwa Hamisa Mobetto? Bwana, hii ni comment ambayo mimi nimeipata kama ambavyo unaweza kuwa unaiona.
Na kusomea comment kadhaa za watu ambao wameweza kujitokeza kwenye account ya Instagram. Of course tunajumuika nao kwa pamoja. Latifa mrembo wangu _ke_ akamtagi Radio akasema we ni mwongo, Tom Kaka ni jina la alolitumia kumwita DIAMOND_PLATNUMZ na NJ, yani kwani hausomi? Hata kama hujasoma hauelewi kile ambacho kimeandikwa. Latifa _ke_ amemtagi Radio na kusema mwongo wewe, Tom Kaka ni jina la alotumia kumwita Diamond, lakini pia NJ, kwa hiyo hajaimbiwa Hamisa. Ni ujumbe ambao ameuandika Latifa mrembo wangu _ke ameandika hivyo. Lakini nina mrembo wangu mwingine anaitwa Beatrice Kinyongo 6819. Beatrice Kinyongo amesema hivi, jamani, sio Tanasha, Tom Kaka ni Diamond na Tom Kaka ni mdogo, yaani NJ mwanae kabisa, yani hapo kamtagi mwanae. Je, swali ni kwamba ameimbiwa mwanae? Huu wimbo ameimbiwa mwanae, mwanae anaimba wimbo, mwanae ni mwimbaji, mwanae anafanya vitu kama hivyo. Eh bwana, hii ni noma sana mwana HAS_BILLION. Mimi nimepokea kama ilivyo, nami pia naisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kuifahamu. Of course, yangu kazi yangu ilikuwa ni hiyo. Lakini hapa amesema hivi, mkafikiri kwani nyie ni nani? Huyu ni Hamisa, mbona tunajua kitambo. Ujumbe wake ameweza kuandika hivyo. Lakini pia Noeli mtu wangu amesema no, mama katoa siri sasa hivi. Eh bwana, siamini. Tom Kaka Tanasha, hilo jina la dai la utoto wanamuita Nasibu sababu wamefanana. Kwa hiyo ametoa siri, aliyeimbiwa ni Tom Kaka. Tom Kaka ni NJ Nasibu Junior hivyo, lakini Nasibu Junior ni mwimbaji. I don't know the kazi yangu mimi ilikuwa ni hiyo kusogezea hiyo habari. Lakini pia kuna mtu ambaye amekuja akamwambia Anet, mbona kama vile unanichanganya? Kwanza we ni mwongo, we ni mwongo kabisa. Kanaimbiwa eti kaimbiwa Hamisa. No, hilo jina ni la DIAMOND_PLATNUMZ la utoto bwana Tom Kaka, na sio la Hamisa Mobetto. Kwa hiyo aloimbiwa sio Hamisa Mobetto. Amesema hivyo, anaitwa Noel_Bernard. Ameandika hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram, nami nimeipata na kusogezea mtu wangu mwana HAS_BILLION ambao amekuwa tune in, aliyeimbiwa wimbo ananiambia kwamba ni sio Hamisa Mobetto, ni Tom Kaka ambaye ni NJ, lakini pia ni jina la DIAMOND_PLATNUMZ. Okay, I got you. Binti Kaburu ananiambia acha tu kipenzi, ila sote ni wa Mola na kwake tutarejea, kwani vya duniani tutaviacha. Yeah, vya duniani tutaviacha. Ni habari ambayo ameitoa na mimi pia naisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kutoka kwa Uki. Ananiambia Uki, not U. Bora umewaelewesha. Yaani kila mmoja alikuwa anazungumza kile ambacho anajisikia yeye. Kwa hiyo tumeshaelewa. Lakini Tom kafika ni Diamond na wanampenda kumwita mtoto wa Tanasha hivyo, so aliimbiwa ni Hamisa Mobetto na amepewa vijembe. Amepewa vijembe. Bwana, ni ujumbe ambao nimepokea, of course pia nausogeza kwa ajili yako na tunajumuika kwa pamoja kutazama. Yeah, yangu kazi ni hiyo. Binti Limada ananiambia hivi, Anetie, yes, aliyeimbiwa humu ni Hamisa na Tanasha, maana kuna mstari unasema na hizo posti mnazoposti sijui mnabebana kujifanya mmeungana, yeye hashughuliki. Na tunafahamu ya kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi pamoja na Tanasha wamekuwa ni marafiki damdam, yani marafiki ambao wanajumuika pamoja, wanapeana pia support kwenye mambo mengi, wameungana. Na kaka mstari bwana, mimi nilikuwa sijakasoma mwana HAS_BILLION, hebu nikasome kwanza. Binti ameniambia hivi, yes, aloimbiwa humu ni Hamisa na Tanasha, maana kuna mstari unasema na hizo posti mnazoposti sijui mnabebana kujifanya mmeungana, yeye hashughuliki. Moja kati ya update ambayo nimeipokea right now kutoka kwa mrembo wangu anaitwa Binti Limada, ameweza kunipa hiyo update nami nimeisogeza kama ambavyo nimeweza kuipokea pia kwa mwana HAS_BILLION. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Of course kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa yangu 24 na siku zote 7 za wiki. Wewe kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba una tune in live kupitia hapa HBTV. Usahau Make sure umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kama hapa chini ambavyo unaona inapita, ili 24/7 habari zote ziwe kiganjani mwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.